Kuzozana na kusema maneno mengi na kufanya mikutano na kuandika maelezo na vitabu na makaratasi kwa muda ambao yako maneno haya ndio yanatutaabisha. La kwanza hili neno Uislamu. Uislamu sote hatujajua tunasema nini. Tunatamka Uislamu, lakini kila mtu kichwani mwake anaona labda ile ndio Uislamu na mwingine anaona ile, ndio maana tutatofautiana. Sasa tukiona kitu kimoja sote mara moja tutaungana, Uislamu umeingia nini? Sasa sijui kama nitaweza kukuonyesheni hiyo Uislamu ni nini, alafu mtasema basi umeingia tu fulani, itakwisha mkutano huu hauna haja.
Tunapokea Sheikh, tupe.
Kabla sijakupeni, pana maneno yanatukanganya, mengine yameletwa na wazungu walipokuja kuzitawala nchi, ikiwa za Afrika, ikiwa za Asia, wametia maneno yale yanatubabaisha, na mengine sisi wenyewe hatujui tunasema nini. La kwanza aliloleta wazungu ni neno Afrika alafu na Mashariki. Hapana nchi inaitwa Afrika kabisa, hakuna. Afrika ni jina la mji katika nchi ya Tunisia. Kulikuwa na mji mdogo unaitwa Ifriqiya. Wakapatana wazungu kutoka Europa walipokuwa wanataka kuja kukandamiza Afrika waitawale, wakaambizana tuchukueni jina la mji ule Ifriqiya, tulibandike nchi zote hizi tuzite Afrika. Tukishaita hivyo tunaweza kuzitawala. Wakabandika jina hii tuiteni kontinenti la Afrika, halafu waanze kugawa mipaka: Ghana, Nigeria, Chad, Niger, Algeria, Libya, wazigawe, halafu wataweza kutawala. Sasa sisi tunaposema Afrika Mashariki, haikuwepo nchi hiyo. Wewe unataka kusema Uislamu umeingia Afrika Mashariki, nchi gani? Haikuwepo hata. Sasa mnababaika kwa sababu mnataka kuleta kitu kinakuja pahala ambapo hakuna mahala hapo duniani, ndio maana mnapata tabu. La pili, Uislamu ni kitu gani? Kabla Mtume hajahamia Madina, nani katika sisi anaweza kufafanua Uislamu ulikuwa ni na nini? Kabla Mtume hajafika Madina, Uislamu ulikuwa mambo mawili tu: kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kusali sala tano. Ramadhani haimo, hija haimo, haijateremka bado, na Qur'ani nzima kwa msahafu kuhifadhi hakuna bado, ilikuwa baadhi ya sura tu, na katika sura hizo sura Maryam ilikuwemo. Ndo waliopeleka wale kwa mfalme wa Ethiopia, yule akasilimu, sura Maryam. Sasa msahafu haujakamilika, na sala ni tano, Ramadhani bado, kutoa zaka bado, na hija bado. Sasa Uislamu wenyewe huo umeingia huku wapi? Afrika Mashariki hakuna nchi hiyo. Kama ilivyokuwa Afrika haipo na kulikuwa hakuna Afrika Mashariki, huku kiliitwa nini? Walikuwa wanaita nchi ya watu weusi. Neno lenye maana watu weusi ni Zinji. Walikuwa wanaanzia Somalia mpaka ufike Mozambiki, wakiita Zinji. Sasa Zinji penyewe hapajulikani wapi. Akitoka mtu sehemu yote katika kuanzia na Somalia mpaka Msumbiji, akitoka akaenda nchi ya Kiarabu, wanasema hadha jaa min Zinji. Sasa Uislamu umeingia Zinji wapi? Ndio hapo tunababaika. Zinji yenyewe unakusudia Msumbiji, Mombasa, Somali, Unguja, Pemba. Walikuwa hawajui kufafanua, wanasema Zinji tu tena haya imeingia huko. Kwa hivyo kilichoingia kabla ya Madina ni Kusali sala tano pamoja na itikadi ya kuwa usiabudu sanamu, unamwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha. Nani aloleta hayo? Alafu ataendeleza vipi? Kabla hawajaja watu kutoka Madina wakaeleza na funga Ramadhani imeteremka, wakaeleza na hija na utoaji wa zaka, yule ataendeleza vipi? Tena aandike nini? Kama alikuja na Uislamu wake wa kukataza kuabudu masanamu na kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kushirikisha inatakiwa, na sala tano zinatakiwa. Huo ndio Uislamu aliokuja nao huyo mtu aliokuja. Aandike kumwandikia nani? Hajashtuka bado kuona umuhimu wa kumwandikia mtu. Kwa hivyo kama kaja mtu kafundisha hayo watu wawili watatu, basi ilipozidi nguvu ndo hapo Abdul Malik ibn Marwan na wengine kutuma watu wakaja tena kuwafahamisha huyu alioondoka na Uislamu mdogo kama huo kwamba kuna funga Ramadhani, kuna zaka, kuna hivi. Kwa hivyo tusitafute Uislamu huo mdogo wa sala tu na kukataa kuabudu masanamu uliingia lini? Wapi? Zenji, ambapo sehemu kubwa wako baadhi ya watu katika nchi nyinginezo kama India na Malaysia na baadhi ya nchi na China, hata na wengine ya Europe, wakisikia rais fulani anatajwa jina, wanauliza huyu ndo rais wa Afrika? Hawana habari tena kama kuna Nigeria mbali, kuna Tanzania mbali, wao huyu ndo rais wa Afrika huyu. Rais wa Afrika safari mwanamke wa Afrika nzima ndio Samia. Hawaoni muhimu kutafuta maeneo moja baada ya moja, wao wanaita Afrika tu, hawaoni muhimu. Kwa hivyo na zama hizo watu walikuwa wanaona Zenji yote Zenji, bali kubwa kama hilo linaitwa Zenji. Uislamu kama umeingia katika msikiti huko Lamu, basi unaona Zenji yote hiyo, na Uislamu wenyewe ndio huo, sala tano na haabudu masanamu, basi hataki kuabudu, hamna Ramadhani ndani yake wala hija wala kutoa zaka. Uislamu huo tunautaka uwe umeingia lini? Tunahangaika kutafuta jambo dogo sana ambalo tabu kulitafuta. Ni kazi kubwa hii tunaoihangaikia, kwa nini hatuachi? La pili, kama mimi ninasema hapa, wengine wanatafuta yule ni nani, mbona hakujitambulisha? Pia tunaingia katika makosa. Kujitambulisha kwetu tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema sisi tujitambulishe vipi? Tukijitambulisha kwa namna hii, nitosema sasa hivi mimi ambayo si mimi akaisema Mtume, basi tutafahamiana vizuri. Sasa niulizeni, wewe nani? Mimi ni Abdullah ibn Adam At-Turabi, kabila yangu. Assalamu alaykum wa rahmatullah.